Mpenzi msikilizaji, ukisikia kasida hiyo bila shaka unajua kipindi hewani ni Dini ya Haki, ukiwa na Sheikh wetu mpendwa Sheikh Ismail Ofwale. Mpenzi msikilizaji, leo ikiwa ni tarehe 16 mwezi wa Rajab mwaka 1445 sawia na 29 mwezi wa Januari mwaka 2024, dakika nazo zikiwa ni 17 zimetoweka baada ya saa 5, na kukaribisha sana kwenye kipindi cha Dini ya Haki, kipindi ambacho kinakujia kila Jumatatu kuanzia mida ya saa 5 hadi saa 7 za Afrika Mashariki, kipindi ambacho kila wakati kinakuelimisha na kinakujuza mambo mengi ambayo sometimes haufahamu. Mpenzi msikilizaji, siku ya leo Sheikh Ismail Ofwale itakuwa sehemu yake ya pili ya mada mbona Wakristo wengi wanasilimu. Mbona Wakristo wengi wanasilimu? Kwa lugha ya Kimombo anasema why are so many Christians reverting back to Islam? There are so many people who are just wondering why it's happening, but it's because of the beauty of Islam bila shaka. Lakini nitamwacha Sheikh wetu Ismail Ofwale aweze kutufafanulia zaidi, ikiwa ni sehemu ya pili ya mada hii, mbona Wakristo wengi wanasilimu. Acha nimkaribishe Sheikh wetu Ismail Ofwale aweze kutuelezea zaidi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran sana kwa kujumuika nasi asubuhi ya leo na kukaribisha uweze kutuelimisha zaidi inshallah.
Naam, shukran. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wa ma kunna linahtadiya laula hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala alhabib Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wasahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi wasikilizaji katika imani ya Kiislamu na wale wana imani tofauti na Uislamu. Alhamdulillah, turudishe shukrani kwake Azza wa Jalla ambaye ametuwezesha kufika siku ya leo na kujiandaa ili angalau tuwakumbushe wasiofahamu Uislamu na wasiomjua Mwenyezi Mungu ambaye ndio muumba wa mbingu na ardhi, tunayemtegemea Mola wetu wa haki na malaika wake wa haki na mitume wake wa haki na vitabu vyake vya haki na dini yake ya haki, pepo yake vile vile ni ya haki, na bila kusahau mwisho kabisa tutaondoka duniani hii na kutakuwa na siku ya kiyama, vile vile siku ya hisabu. Kwa hiyo kuna pepo ambayo ni haki kwa wale watafaulu duniani, na mwisho kuna jahannam ya wale watakuwa wamemuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombe Allah atuweke katika vikundi vya wale waliofaulu na wale wamefaulu na wale wako katika njia ya haki, ambao watafaulu duniani na kesho akhera. Alhamdulillah, mada ni endelezi sehemu ya pili, au ukipenda unaweza kusema continuation of the topic, why the revertees percent is rising day and night. Ni kwa nini? Ni sehemu ya pili ya mada ambayo tunaendelea nayo. Na kabla tujaingia kwenye mada, kuna maswali ambayo inathibitisha tunayoyafundisha na vile vile ina confirm kwa nini wasiokuwa Waislamu wanaingia katika Uislamu, wanasilimu kwa wingi, wakitoka katika zile walijua ndio imani zao, ndio dini zao. Swali la kwanza tunauliza, andiko ambalo linasema Kanisa la Wakristo. Kanisa la Wakristo. Kanisa la Wakristo ni nyumba ya Mungu. Yaani tunaomba andiko linalosema kuwa kanisa la Wakristo ni nyumba ya ibada ya Mungu. Kanisa la Wakristo ni nyumba ya ibada wanaoabudia Wakristo. Hilo ni swali la kwanza. Swali la pili, tunataka tufahamu au tujulishwe wapi andiko linalosema Wakristo wana ahadi siku ya kiyama wataingia peponi. Wapi andiko Wakristo wana ahadi kutoka kwa Mola wao siku ya kiyama au siku ya mwisho wataingia peponi. Swali la tatu, je, wakati Yesu alikuwa duniani, Isa bin Maryam na mamake mzazi walishiriki katika kanisa gani ambalo walionekana wakiingia ndani kwa ibada? Na hilo kanisa linaitwaje? Hilo kanisa Yesu na mama yake waliingia kwa ibada linaitwaje? Na hilo kanisa ni la Jumamosi au la Jumapili? Swali linalofuata ni kuwa nani alijenga hilo kanisa ambalo Yesu na mama yake waliingia kwa ibada? Na hilo kanisa limejengwa au lilijengwa katika sehemu gani ya dunia? Na walioshiriki kulijenga hilo kanisa walikuwa ni mainjinia kutoka sehemu gani? Kama walikuwa ni wa China au wa Amerika au wa Israeli, tuambiwe. Swali la mwisho ni andiko lipi linalothibitisha ndani ya Biblia Ukristo ni dini ya Mungu? Ukristo ni dini ya Mungu. Ukiweza kuyafahamu hayo maswali na kuyajibu, bila shaka moja kwa moja utakuwa umeona nuru ya kuingia katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hapo ndiyo tunajiandaa kuanza mada yetu. Mada inaanza moja kwa moja. Hayo maswali tunasubiria majibu baada ya kufundisha. Aya ya kwanza ambayo tunaanza kufundisha nayo katika Quran, sura ya 14, sura ya 14, Suratul Ibrahim. Tunaanza na aya ya 22. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake kitukufu, na shetani atasema itakapokatwa hukumu siku hiyo ya hisabu. Na shetani atasema itakapokatwa hukumu siku hiyo ya hisabu. Atasemaje? Atasema ya wema wa kwenda peponi na wabaya wa kwenda motoni. Shetani atasema kuwaambia wale walikuwa wameasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hizi vikundi viwili, kikundi cha watu wema watakaoingia peponi na kikundi cha watu wabaya watakaokwenda motoni. Sasa hawa ndio shetani atasema nao. Atasema nini? Atawaambia wale waliomwasi Mwenyezi Mungu. Atawaambia nini? Atawaambia watakao mng'ang'ania, yani kumuuliza, mbona leo tunaona hali imebadilika? Tulikuamini, tulikufuata, tulikutegemea, imekuwaje leo? Sasa hapa shetani anajibu kuwaambia, atasema Mwenyezi Mungu alikuahidi ahadi ya ukweli, ahadi ya haki ambayo naisema hivi sasa. Na ile ahadi ya ukweli ambayo Mwenyezi Mungu alitoa akawaahidi wanadamu ndio hii ambayo waliomwamini Mwenyezi Mungu wakasimama katika Uislamu ndio wanaingia katika pepo yake. Na leo ameitimiza ahadi hiyo na nyinyi mnashuhudia. Lakini mimi Ibilisi Sheitani nilikuahidini ahadi ya uongo, maana ahadi yangu nilipowaahidi sikutimiza, sikuitimiza nikawashughulikia au nikawaandalia makao maalum baada ya kuwapa ahadi ya uongo. Huyu ni shetani anazungumza. Wala si kuwa na mamlaka yoyote juu yenu na kukulazimisheni kunifuata mimi. Sasa hapa shetani anawajibu baada ya kung'ang'ana na yeye na kutaka kujua, tulikufuata na tuliamini na tuliomba maombi mengi na tulifanya ibada nyingi ambayo tulijua ni ibada, kumbe haikuwa ibada, ilikuwa ni sarakasi na vitimbi. Sasa Ibilisi anawaondokea, anajiondoa katika lawama, anawaambia mimi sikuwalazimisheni kunifuata mimi, isipokuwa nilikuiteni tu, na nilipowaita haikuwa ni lazima mnifuate, lakini nyinyi wenyewe mkaniitikia, basi msinilaumu, msinilaumu, maana nyinyi wenyewe ndio mlioniitikia na mkanifuata. Sasa mujilaumu wenyewe, maana mimi sheitani siwezi kukusaidieni wala nyinyi hamwezi kunisaidia mimi. Kwa hiyo mimi naenda motoni na nyinyi vile vile mtakwenda motoni. Hakika mimi sheitani nilikataa kunishirikisha kwenu toka zamani. Sikiliza maneno ya sheitani, anasema hakika mimi nilikataa nyinyi kunishirikisha kwenu toka tangu zamani. Kwa yakin madhalim Watakuwa na adhabu iumizayo siku hiyo ya hisabu. Sasa hapa sheitani ashajiondoa, amewanawa, amewaacha kwenye mataa. Sasa la kusema hapa ni kuwa sikujua, na baada ya kusema sikujua utaanza majuto, na yale majuto hayatasaidia lolote wala hayatakufaa na lolote, maana muda wa kutubu utakuwa haupo tena, utakuwa faili zote zimefungwa, imebaki hisabu peke yake. Aya hii katika Suratul Ibrahim sura ya 14 aya ya 22, mimi nimeisoma kwa uchache, lakini ukitaka kupata habari hii kwa urefu kwa jumla, basi anzia kusoma aya ya 10 mpaka 35, ndio utapata habari zote za mambo ya ghaibu, mambo ya wacha Mungu na waliomuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo inashika Muislamu na asiyekuwa Muislamu, na inatakiwa ujiulize popote ulipo, je, mimi nimesimama au nitasimama katika hukumu gani siku hiyo? Kila mwanadamu anayesikiliza hukumu na sheria itakayo kuhukumu siku hiyo ni kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala ambacho nakisoma hivi sasa, na sio kitabu kingine ila ni Qur'an ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii Qur'an ilishuka kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ili uamini Qur'an, kwanza ni lazima kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kauli yako ya mwisho inatakiwa iwe la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Haya ndio yatakuwa maneno yako, au haya ndio yanatakiwa yawe maneno yako ya mwisho katika kinywa chako, katika pumzi yako wakati unaondoka duniani. La ilaha illallah Muhammadi Rasulullah. Na wanapotoka katika giza wakaingia katika Uislamu, wanaosilimu wanatamka hivyo hivyo, la ilaha illallah Muhammadi Rasulullah. Huo ndio ufunguo wa pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tuangalie, maana msumeno unakata mbele na vile vile ukirudi nyuma unakata. Tusiwaangalie tu wasiokuwa Waislamu. Je, wewe Muislamu umejiandaa vipi kuipata la ilaha illallah Muhammad Rasulullah dakika yako ya mwisho? Umejiandaa vipi? Hivi twazungumza, ni yatima wangapi wako katika manyumba hawajaenda shule form 1, wala wengine hawajaenda darasa la kwanza? Ni wangapi? Alafu wewe kwa sababu umeingia katika swala ukaswali subuhi na unajiandaa kuswali dhuhuri na utaswali asri, magharibi na isha, na siku itakayofuata na wiki na mwezi na mwaka hadi mwaka, Siku yako ikifika ya kuondoka, pumzi yako ya mwisho, utaweza kutamka la ilaha illallah Muhammad Rasulullah? Hilo swali liko kwenye meza kwa anayesikiliza Muislamu. Je, utaweza kulitamka hilo? Wengi wanafikiria eti kule kutamka la ilaha illallah Muhammad Rasulullah ni mchezo au ni kawaida. Wanaofikiria ni mchezo ni wasiokuwa Waislamu. Lakini nimewasomea aya inayosema siku hiyo Ibilisi atawakana na atawaambia, mimi sikuwaita kwa lazima, mlinifuata wenyewe, na mimi sina ahadi na nyinyi eti nitawapeleka peponi, wala siwezi kuwasaidieni nyinyi, na hivyo hivyo hata mimi mwenyewe siwezi kujisaidia. Huyo ni Ibilisi anawaambia hawa wanaochukulia shahada kuwa ni mchezo. Na Muislamu anayedhani eti shahada ni kawaida, basi siku hiyo ikifika ulimi unakuwa mzito, hauwezi kulitamka hilo. Utajaribu, kama utakuwa una Waislamu karibu, watajaribu kukukumbusha, lakini halitatoka. Na kama ni wewe mwenyewe utajaribu vile vile kulisema, halitatoka. Na huo ndio utakuwa mwisho wako mbaya zaidi. Nasema hivyo nikimaanisha Muislamu unatakiwa kufahamu uko wapi, majukumu yako duniani ni gani. Utamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, utamwambia nini? Elimu aliyokujalia ukapata kutoka kwa wazazi wako, uliitumia vipi? Ulitumia kuleta mgawanyiko katika Uislamu, au ulitumia kujaza pesa kwenye mabenki ukipiga kifua, au ulitumia kuwasomesha watoto wako wakaenda kuwa drug dealer badala ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala? Maana wengi wamekimbia, wamepeleka watoto wao Amerika, Canada, China, India na kulipa pesa mingi sana, lakini mwisho wao akirudi hapa, yeye ndio international drug dealer. Kwa hivyo wewe uko wapi? Kuna bwana mmoja alipeleka mtoto wake Amerika, akaenda kusomea kuwa dokta. Aliporudi alikuwa amesomea namna ya kuchanganya dawa za kulevya, na wakati anajiandaa kumpeleka yule mtoto ambaye ni mtoto wake wa kuzaa, pale jirani kulikuwa na yatima vile vile ambaye alimuomba tu ampeleke madrasa kule Mombasa. Alimwangalia yatima akamwambia, mimi nina uwezo tu wa kusaidia mtoto wangu, nenda msikitini wakusaidie. Wakati mtoto huyo yatima ana imani kubwa, maana huyu alimuona na neema ya mali Allah amemjalia, ataangalia mtoto wake pamoja na yeye, lakini alipuuza, akamwambia nenda msikitini, mimi nashughulikia wangu. Akampeleka wake mpaka Amerika. Yule aliporudi Amekuwa specialist wa kumix drugs. Huyu alijaaliwa wakamchangia pale msikitini, akaenda pale madrasa, na aliporudi akaendelea na kufundisha pale madrasa, akapewa nafasi. Huyu bwana ashapita umri, miaka imeenda, amesahau. Basi sakarati ndio hiyo imefika, ndio sasa anakumbushwa kujiandaa katika safari yake, maana sasa anamwendea Mola wake Muumba. Kwa hivyo hapa kinachohitajika ni kutamka shahada la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Yule mtoto wake aliyekwenda Amerika halijui hilo, maana alioa Susan na wakaendelea na maisha yao. Susan akienda kanisani Jumapili, yeye anabaki akichanganya kemikali zake akipatia watu. Sasa kisa kirefu cha huzuni cha kukukumbusha wewe Muislamu. Huyu anajiandaa kuondoa pumzi yake ya mwisho katika safari yake. Hana wa kumkumbusha aseme la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Jirani mwema akamwendea aliyekuwa yatima, yule alikuja kumuomba ampe nafasi ya masomo, amsupport katika kusoma dini. Alikataa. Huyo ndio alikwenda kuitwa, akaja kumfanyia dua, kumwandaa wakati anaanza kuondoka duniani. Wakati malaika anaanza kutoa roho yake, yule aliyekataa kumpeleka shule ndio anamwambia sema la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Sasa we jiulize, ni nani anajua kesho kutatokea nini? Leo unawaangalia jamaa zako ukasahau jirani wa kulia na kushoto. Hata kazi ya Mwenyezi Mungu hauko tayari kukumbuka. Hii huenda ikaniekea hazina katika investment yangu kesho. Huenda ikawa nikifanya jambo moja katika dini litanisaidia kesho nitaweza kupata angalau tabasamu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu wameghafilika na dunia na mali zao na watoto wao, hawakumbuki kesho watakwenda kuulizwa. Kwa hivyo shahada kutamka, anayetamka shahada ni yule alijiandaa katika maisha yake tangu mwanzo. Basi hahitaji kukumbushwa kutamka la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, hahitaji. Inakuja yenyewe, namna ameizoesha kwa ulimi wake, inatoka yenyewe, inateremka. Akimalizia inaanza tena upya. Akimalizia la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, anaanza tena la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Kwa hivyo Muislamu unatakiwa kukumbuka leo, kesho ipo, na haujui huyu malaika wa kutoa roho atakupata wapi. Hawa Wakristo wanaojiita Wakristo na kwa jumla wasiokuwa Waislamu, ili wewe ufaulu duniani na kesho akhera, dawa yako ni kukubali kutamka la ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
Hiyo ndio dawa yako, na huu ndio wakati wa kumwondokea Ibilisi sheitani laanatullah aliyelaaniwa katika rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu ndio wakati wako. Mtu asikudanganye eti mchungaji atakusaidia. Inafika wakati ukiwa katika sakarati, huyo pasta anakuja, anakutizama hivi, anaomba maombi yafanyi kazi na Biblia yake kwenye kwapa la kushoto, alafu anaambia mke wako, naomba niondoke kidogo, nitarudi baadaye. Ndio ameenda moja kwa moja, harudi tena. Anajua huyu tayari yuko njiani waondoka. Sasa yona haya, manake yule mke wako anataka azidishe yale maombi angalau yalete mabadiliko katika hali yako. Malaika yuko kazini, anatoa roho yake, unageuka kulia, unarudi kushoto, unajaribu kuinuka, unaitisha maji, unaitisha maziwa, lolote halifanyiki, unabaki pale pale, na mwisho wako ni jahannam khalidina fiha abadan, motoni. Usipokubali la ilaha illallah Muhammad Rasulullah wakati huu hivi sasa, ndio nusura yako itapatikana. Katika sura ya 14 aya ya 31, nimewaambia na rukaruka, lakini ukiweza kusoma utapata faida kubwa. Mimi nashika aya moja mbili, maana muda ni mchache. Anasema Mwenyezi Mungu katika sura 14 aya 31, anasema waambieni waja wangu walioamini Waislamu, waliamini Mwenyezi Mungu wa haki, wakaamini malaika wa haki, wakaamini mitume wa haki, wakaamini vitabu vya haki, wakaamini ipo pepo ya haki, na wakaamini Jahannam, na wakaomba Mwenyezi Mungu awaepushe na hiyo Jahannam. Kisha wakasimamisha sala, na baada ya kusimamisha sala wakatoa katika vile tulivyowaruzuku Mwenyezi Mungu baada ya kukujalia neema, na wewe ukawa mwepesi wa kutoa katika neema aliyokujalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakatoa kwa siri na wengine wakatoa kwa dhahiri, kwa sababu ukitoa kwa dhahiri unadhalilisha yule fakiri yule ambaye hayuko tayari kusaidia au kuona mambo ya Mwenyezi Mungu yakiendeshwa. Sasa unatoa kwa dhahir ili aone angalau ashikwe na aya aongezee. Labda msikiti unajengwa mahali, alikuwa anakuja na simiti mfuko moja. Sasa wewe unatoa mifuko 50 dhahir, akiwa pale basi atabadilisha, atatoa 100. Aya inasema wakatoa kwa siri katika vile tulivyo waruzuku, na wakatoa kwa dhahiri kabla haijafika siku hiyo, siku hiyo isiyokuwa na msaada wowote. Kwa hivyo kutoa kwako ni hivi sasa, kabla kesho haijafika. Siku hiyo haina msaada wowote kwako kujikomboa, wala rafiki yako akakukomboa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshasema katika kitabu chake. Sasa wewe jiulize, je, niko katika miongoni mwa wale wameandaa safari yao au bado niko nyuma? Na je, kuna yoyote duniani anayeniombea dua kwa siri baada ya mimi kufanya ibada yangu au kutoa katika kidogo kile nimejaliwa na mimi nikatoa kwa siri? Je, kuna yeyote ambaye ananiombea dua kwa siri? Kama mimi vile naingia hapa kwenye studio, je, nimefika vipi? Aliyenifikisha ni nani? Na baada ya mimi kufika, kwa ile furaha ya kufika na kufikisha kalima ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, unafikiri atapata patupu? Hahitaji kuuliza wala hahitaji kuambiwa, lakini ile dua anayoipata kwa siri inakwenda moja kwa moja, ataipata katika hazina yake, na itakuwa ni moja katika wale watapewa tabasamu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hakika mada hii haina mchezo. Hii mada kama unaisikiliza usiokuwa Muislamu, hii mada kama unaisikiliza usiokuwa Muislamu na ukatafakari, basi muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujalie kufahamu, kutafakari na kutafuta namna ya kuepuka huyu Ibilisi sheitani aliyelaaniwa katika rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mambo ni mazito. Ibilisi amejiandaa kukupoteza wewe, maana alisema hata kuwa mwenye kulaaniwa peke yake lazima tawapata wafuasi wake, na wafuasi wake ni wale ambao wana laana yake na wenyewe wameamua kuasi Mwenyezi Mungu, wakaingia katika ule mlango wa Ibilisi ili washirikiane na Ibilisi, na siku ya Kiyama wote waende motoni. Lakini katika mumin mcha Mungu anasimama katika haki ambayo itamuongoza ili siku ya Kiyama aweze kufaulu na kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kitabu cha Mathayo 21:31, andiko linasemaje? 21:31 na 32, andiko linasema, je, katika hao wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya Mwenyezi Mungu? Wakamwambia ni yule wa pili. Basi Yesu akawaambia, amin, amin nawaambia, watoza ushuru na makahaba watatangulia mbele yenu kuingia katika ufalme wa Mungu. Kwa sababu Yohana alikuja kwenu kwa njia ya haki, msiipokee. Nyinyi hamukumwamini, lakini watoza ushuru na makahaba walimwamini. Nanyi hata mlipoona hamukutubu baadaye ili kumwamini. Hamukutubu, mlikataa, na kukataa kwenu basi siku hiyo ndio mtaona cha mtema kuni. Biblia yote nzima andiko tunalipata ni kuwa watoza ushuru na makahaba waliamini Injili aliyokuja nayo Yohana, akawahubiria, Na baada ya kuamini, andiko linasema hao ndio watakaoona ufalme wa mbinguni. Anayejiita Mkristo hayumo. Na ndio unapata maandiko mengi mtafundishwa, mtasomewa, mtakuwa programmed your mind, ndio msifahamu hili na hamutajua, mtabaki pale pale mmedua. Jana nimetizama runinga moja, wanajiita viongozi, basi kumetajwa majina makubwa makubwa kuanzia juu mpaka chini na kutoka chini kurudi juu. Kila anayesimama anataja, anarudia, kuanzia juu mpaka chini, kuanzia chini mpaka juu. Eti sasa hayo ndio mahubiri. Anayesimama bishop mwingine tena anaanza hivyo hivyo, wa pili anaanza hivyo hivyo mpaka wa mwisho. Sasa yule alikuwa kinara mwenyewe, mhubiri, bishop mkubwa aliyeteuliwa, alimtaja Nabii Ibrahim na Nabii Ishaq kuanzia mwanzo wa mazungumzo yake mpaka mwisho. Sasa mfano wake ni sawa na yule mtu anaweza kusimama mbele ya Wakristo amtaje mama yake Yesu peke yake kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Swali linabaki kwenye kichwa, mbona kumtaja Yesu? Kwa hiyo kama unamjua mama yake Yesu na Yesu vile vile unamfahamu. Sasa hapa Nabii Ibrahimu ndio wa kwanza, wa pili ni Nabii Ismail, alafu Nabii Ishaka ndo anafuata. Lakini Nabii Ismail ametolewa, akabaki Nabii Ibrahimu na mwanawe wa pili aliyetuzwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ndo Ishaka. Kwa hivyo hawalioni hili wala hawako tayari kusoma. Wao wanamtegemea mchungaji wao, na siku ya kiyama wana hasara kubwa sana. Imebaki dakika ngapi?
Ni wakati wa mukhtasari wa habari.
Naam, shukran.
Naam.
Muda umekatika. Inshallah baada ya muhtasari tutaona sisi wa hatuendi haraka, ni kufundisha taratibu tu. Mada inaweza endelea next week. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
العلي العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله